Hakuna namna tutaonyesha mwenendo tulionao kama hatuna hekima. Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Rudia nyuma yangu, sema enendeni kwa hekima. Hajasema enendeni kiroho. Walio nje hatuwaendei kiroho, tunaendea kihekima. Bosi wako hajaokoka, hauwezi kumwendea kiroho. Huwezi ukaenda huko riko siti tiki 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 ti tiki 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 ti tiki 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 ti. You must have a wisdom from above. Biblia inasema enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Tukitaka kujua mwenendo wa kanisa la nyakati za mwisho, tutaangalia hekima ya kimungu inayotenda kazi ndani ya hilo kanisa katika nyakati za mwisho. Tukitaka tujue namna ambavyo unaenenda na Mungu ipasavyo katika huu wakati wa mwisho, tutaangalia namna ambavyo umeachia hekima nafasi katika wakati wa mwisho. Mume wako hajaokoka, wewe umeokoka, you need wisdom. Mama yako hajaokoka, wewe umeokoka, you need wisdom. Ndugu zako wote hawajaokoka, wewe umeokoka peke yako, you need wisdom. La sivyo kuna vitu utaleta, kuna shida itatokea mahali. Biblia inasema enendeni kwa hekima kwa walio nje. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Hekima ni kitu cha lazima, kitu cha muhimu katika hizi nyakati za mwisho. Maana hekima ndio itaonyesha mwenendo wa kanisa. Binti, tutakujua umeokoka na wa mataifa watakujua umeokoka kwa namna unavyoenenda kwa hekima. Umeenda kufungua kanisa mahali ambapo wote hawajaokoka, wewe ndio unaanza moja hapo, unahitaji nini? Kuna mahali ukifungua spika namna hiyo wanakuja kuzima, wanafunga, wanaharibu kila kitu. Na kuna mahali pengine ukiongeza moto wanakukata kichwa, unakufa kama Stefano. Stefano hakufa kifo cha heshima, ingawa ni kifo cha injili. Alichaguliwa kuhudumu mezani kuwasaidia mitume, lakini akachukua Biblia akaenda kupiga gombo. Akashusha gombo nzito, kila mtu akawa anamwangalia namna hii. Amepiga injili, nitazame usoni, amepiga injili Stefano, kahubiri injili Stefano. Ukienda kusoma Biblia vizuri, maneno hayo hayo anayohubiri Stefano ndio maneno hayo hayo alihubiri Petro. Kwa Stefano watu wakasaga meno, wakachukua mawe wakampiga hadi akafa. Lakini kwa Petro aliuliza, tufanyeje ndugu zetu tuokoke? Kwa nini mimi nakiita kifo cha hasara? Anakufa kwa injili aliyohubiri, hajahubiria hata mtu mmoja hajaokoka, kafa mwenyewe kaingia mbinguni. At least angekuwa ameacha hata wawili wameokoka, lakini amekufa yeye peke yake. Wainjilisti wanahitaji hekima, wachungaji wanahitaji hekima, mitume wanahitaji hekima, walimu wa neno la Mungu wanahitaji hekima. Umeona watu wanatabiriwa mpaka nguo za ndani, si ndio? Hiyo ni tafsiri ya kwamba hakuna hekima kwa mtabiri. Wewe umevaa chupi ya kijani. Ndio prophet, ndio prophet. Disaster. No wisdom. Mungu anakuonyesha jambo juu ya mke wa mtu au mume wa mtu. Na wewe unaenda unalipasua jinsi lilivyo. Sema amina. Acha kabisa. Bwana ananionyesha hapa katikati kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hey. Na yule mtu akienda kubanwa vizuri anasema nimeambiwa na nabii. Sema nabii, mtumishi wa Bwana. Utakachoshangaa ni unakatwa kichwa. Kitakachoonyesha mwenendo wa kanisa la nyakati za mwisho, it is a wisdom of God. Enendeni kwa hekima kwa hao walio nje. What kind of wisdom you have? Which level of wisdom you have?